Wanajeshi wa Urusi na wapiganaji kutoka Wagner, kampuni ya binafsi ya kijeshi ya Urusi, wamekuwa wakijaribu kuuteka mji wa Bakhmut licha ya thamani yake ya kimkakati ya kutiliwa shaka. Lakini wiki iliyopita kiongozi wa Wagner Yevgeny Prigozhin alisema kwamba angeondoa wanajeshi wake kutoka Bakhmut tarehe 10 mwezi Mei baada ya kulalamikia mara kwa mara kuhusu ukosefu wa silaha. Alisema ndiyo sababu ya idadi kubwa ya vifo miongoni mwa wapiganaji wake. Hata hivyo amebadili msimamo wake huku Prigozhin akisema juzi kwamba Moscow ilikubali kutoa vifaa vinavyohitajika kuendelea kupigana katika mji huo. Na sasa Prigozhin ameshtumu kitengo cha kijeshi cha Urusi kwa kutoroka Bakhmut. Kimoja cha vitengo vya Wizara ya Ulinzi kilikimbia na kutuweka mbele umbali wa kilomita 2, lakini tuliweza kuzuia, namshukuru Mungu, aliandika kwenye Telegram. Ukraine pia imeishtumu Urusi kwa kushusha mabomu meupe ya phosphorus huko Bakhmut.